Wananchi kama Wazingiziwa walipokuwa wanaugua wanalazimika kutoka hapa na kwenda hospitali kubwa wanaitafuta ni Amana, ni zaidi ya kilomita 40, sehemu zingine 30. Gharama ya usafiri ni kubwa, foleni kama unavyoifahamu. Kwa wananchi wengi kwa matatizo makubwa, hususan wakina mama. Serikali yako ya chama chako cha Mapinduzi iliona busara ya kusogeza huduma na ikaja na mpango mkakati wa kila wilaya kuwa na hospitali ya wilaya. Na kwetu kama Ilala tulikuwa tunatumia hospitali ya Amana ambayo ikachukuliwa na kuwa ni hospitali ya rufaa. Wanaomba kukuthibitishia watendaji wa serikali katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya na hasa katika sekta ya afya, wakishirikiana na mkurugenzi wamepambana usiku na mchana, hatimaye tumekamilisha ujenzi wa majengo 7 yenye kutoa huduma zote na vigezo vyote vya kuitwa hospitali ya wilaya. Niwashukuru sana watumishi hawa pamoja na DC kwa kazi ya usimamizi, na hatimaye kama unavyoona majengo yamekamilika. Lakini kukamilika kwa majengo ni jambo moja, kupatikana kwa huduma ndio muhimu zaidi. Lakini huwezi kutoa huduma bila kuanza na majengo. Kwa majengo haya yanatoa huduma zote. Wataalamu wametueleza mle ndani, kama ni X-ray inapatikana hapa, kama ni OPD inapatikana hapa, kama ni huduma ya mama na mtoto inapatikana hapa, huduma ya wajawazito inapatikana hapa. Na hivi tunapoongea, tangu hospitali hii ianze kazi, tayari wananchi wasiopungua 1700 wamehudumiwa katika hospitali ya wilaya ya Kivule, na wakina mama 30 wamejifungua watoto wazima wenye afya bora katika hospitali yetu ya Kivule. Wakina mama oye! Manake tayari kazi imeanza, na takriban fedha walizozipata kutokana na cost sharing ni zaidi ya milioni 5.7, almost karibia milioni 6. Hii ni dalili tosha ya kwamba kazi iliyoko mahala hapa ni ya kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetoka kukagua jengo jingine. Lile jengo ni jengo lililokusudiwa kujengwa na manispaa. Kabla Dr. Magufuli hajaamua, manispaa yenyewe ilijipangia utaratibu kutokana na mapato ya ndani iweze kujenga hospitali, na hospitali hiyo ilikuwa ni hiyo ya wilaya. Tulipopata hiyo bilioni 1 na milioni 500, ikawa sasa rais ameturahisishia spidi ya kukamilisha, sababu jengo lile linajengwa kutokana na mapato ya ndani. Wakikusanya ndio wanatoa hela ya kujenga, wakikosa kwenye makusanyo maana yake jengo linasimama. Lakini pia lilikuwa na mkandarasi akawa na usumbufu, wakavunja mkataba, wakapata watu wengine ambao tuna uhakika wanakwenda vizuri. Sasa jengo hilo litakuwa ni la ghorofa mbili, ukijumlisha na ground floor maana yake zinakuwa tatu. Pale chini kuna madaktari, sehemu ya mapokezi, lakini ghorofa ya kwanza itakuwa ni ya kulaza wagonjwa wa bima ya afya, na ghorofa ya mwisho ambayo ni ya tatu itakuwa ni ya wagonjwa wenye kipato cha kati au kipato cha juu, kwa lugha ya Kisukuma tunasema wale wa private, wale wenye hela zao wanataka kulala angani huku wakichomwa sindano, basi Kivule nayo haijawacha nyuma. CCM oye! Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kazi inayoendelea na mkurugenzi ametuambia matumaini yetu ndani ya mwezi huu wataendelea na ujenzi wa ghorofa huku chini wakiwa wanafanya finishing. Lakini kwa taarifa tu ni kwamba tunayo pia hospitali ya mama na mtoto iliyoko katika kata ya Chanika katika wilaya ya Ilala, jimbo la Ukonga. Hospitali ile tulipata fedha kutoka kwa ndugu zetu wa Korea, ambayo ilikuwa ni mahusiano mazuri kati ya serikali yetu na serikali ya Korea, wakatusaidia kutupa huo mchango wao wa thamani ya bilioni 8 na milioni 800. Hospitali ina vitanda zaidi ya 160 vya kulaza, lakini vya kujifungulia viko vitanda karibia 20, na vile vya wakina mama wajawazito wanaosubiri nao kuna vitanda 40. Hospitali ile ndio ina mashine kubwa kuliko mashine zote Tanzania.
Yenye uwezo wa kufua nguo nyingi za hospitali, kwa sababu hizi nguo nazo zina utaratibu wake, hazifuliwi ovyo ovyo kama ambavyo watu wengine wanaweza kufua nguo zao. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, pale inajengwa apartment za madaktari na wataalamu, maana yake manesi, wauguzi, familia 28. Na hivi tunavyoongea tayari madaktari wetu wameshaanza kuzitumia, wanaingia tuna nguo.